Ongezeko la saratani nchini limeathiri Wakenya kadhaa, wanaume kwa wanawake. Miongoni mwa wanawake wanaoathirika wamo waliopoteza matiti na hivyo kuhisi kuwa sio wanawake kamilifu. Ndiyo hali iliyomkumba Catherine Ngarashu aliyeathirika kwa saratani kwenye titi moja mwaka wa 2004.
Kusema ukweli, ukitolewa kitu kimoja kwa mwili wako, una huzuni. Kwa mimi nilipoenda na nikatolewa hiyo titi, najua niliingia hospitali na matiti mawili, lakini nilipotoka nilitoka na titi moja. Sasa hata kando ya hiyo kwenda kufika nyumbani, yale mambo ulikuwa ukifanya, kuvaa nini, vile ulikuwa ukivaa ama kukaa, yale yakaanza kubadilika, maana nikashindwa sasa nitaanza vipi.
Baada ya hangaiko la muda, Catherine na mumewe walikata shauri kutafuta daktari atakayemfanyia operesheni itakayomwezesha kusalia na titi lake.
Hapo ndipo sasa nikaanza kujiuliza, kuanza kutafuta daktari ambao wanaweza kufanya hiyo nini reconstruction. Sasa ndio tukaenda kwa oncologist wangu, tukaongea na yeye, nikamuuliza, maana hii ilikuwa sasa baada ya mwaka mmoja, nikamuuliza kama naweza kufanya hiyo reconstruction ama na kama kuna madaktari kama inaweza kufanyika hapa.
Na sasa kando na kupona, Catherine ameendeleza maisha yake bila makovu ya kipindi alichokuwa akiugua.
Nilifanyiwa operation kama Jumatatu, Ijumaa nilikuwa nishatoka. Nayo nilikuwa nimekatwa tumbo na pia na kwa titi niku upande yote. Sasa nilikuwa kama lazima niwe ni vile naendeza nini kutembea ama kufanya kazi zangu, I needed kuwa careful.
Hata hivyo, sio wote waliopitia matibabu kama ya Catherine ambao wana ujumbe kuwa kukosa matiti au titi ni hali ambayo lazima waishi nayo hadi siku zao za uzeeni. Dr. Boka ni mtaalamu wa upasuaji.
Important reason is how do you feel about yourself? So if you wake up in the morning and you are dressing and you see that scar on your chest, or you're missing that breast, or you're missing both breasts, it's a very traumatic experience.
Wengi huendelea na maisha yao bila kujua kwamba operesheni ya kurejesha matiti yawe kama kawaida inaweza kufanyiwa humu nchini na hata kwa bei nafuu.
Social, cultural sort of differences. There are, of course, financial implications. There are beliefs. There is also, I have to say, from the professional community, that information is not yet widely provided, and I think that needs to change as well. Bear in mind, in the UK, the immediate reconstruction, immediate breast reconstruction, that means that after you had a cancer surgery, you will have your breast reconstructed immediately. So actually you wake up with a new breast, you do not have that traumatizing experience.
Aidha, zipo mbinu tofauti za kurejesha titi lililokatwa.
Way, for example, is to use expander implant, similar implant that we use, or actually is identical implant that we use for cosmetic breast augmentation, is usually a staged procedure. The main disadvantage is that we are using a foreign body. So we are not using the autologous, your own tissue, we are using some artificial material, and there are implications of that. Another one, for example, is your own tissue. Another type of reconstruction is to use your own tissue, where we can use a local flap. That means we use the tissue around your breast or from your back or from your
Licha ya hayo, upo uoga mwingi kuhusiana na gharama ya operesheni hiyo.
Kwangu mimi ningeambia wamama wasiogope. Wasiogope, na time hiyo mimi nilipofanyiwa nilifurahia kuona kama kuna wamama wengine walienda wakafanyiwa hiyo reconstruction. Unaona, sasa na wao wakasema angalau sasa wanaweza kutembea vizuri. Ni wale ambao huwa wanafikiriwa wako na stigma, hawataki kujulikana na family zingine ati kwamba huna titi moja.
Hii ni kinyume na imani ya wengi wanaoamua kuendelea na maisha yao na makovu ya moyoni. Catherine sasa anaomba watu kuwa na uwazi ili kutowadhalilisha wenzao ili wawe na ujasiri wa kufuata ndoto zao za kuishi maisha yaliyokamilika. Trixie Ngado, KTN News.